65 wanatarajiwa kuanza mitihani yao ya kitaifa ya kidato cha nne KCSE kesho Jumanne. Wanafunzi hao wakiratibiwa kuanza na mitihani ya Kifaransa, Kijerumani, lugha ya ishara pamoja na somo la muziki wiki hii. Wakati huo huo, Wizara ya Elimu imethibitisha kuwa maandalizi yote yamekamilika, huku ikisisitiza umuhimu wa kuhakikisha uwazi, haki wakati wa mchakato huo. Baada ya miezi na miaka ya maandalizi, wanafunzi takriban 965,501 kote nchini wataanza mitihani yao ya kitaifa KCSE rasmi kesho Jumanne. Hii ikiwa ni safari ya kihistoria, safari ambayo kwa wengi wa watahiniwa ni kipimo cha juhudi, ndoto na matarajio yao. Watahiniwa hao wataanza kujaribiwa kwenye masomo ya utendaji, yaani practicals, ya Kifaransa, Kijerumani, lugha ya ishara na muziki kabla ya kuanza mitihani ya nadharia wiki ijayo. Kufuatia kuanza kwa mitihani hiyo, Wizara ya Elimu imesisitiza umuhimu wa kuhakikisha uwazi na haki wakati wa mitihani. Mkurugenzi wa elimu wa kaunti ya Murang'a, Ann Kiilu, aidha amethibitisha kuwa maandalizi yote ya mitihani yamekamilika.
We want to promise the parents that we are going to deliver a credible examination, and we are calling upon all parents wherever they are. They should just pray for our candidates when they are at home. We want to encourage our teachers also to continue preparing, to continue praying for these candidates.
Kamishna wa kaunti ya Pokot Magharibi Khalif Abdullahi aidha ameonya dhidi ya yeyote atakayejaribu kutatiza zoezi la mitihani ya kitaifa kuwa hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake.
I just want to caution those who might have an intention to steal. We have ensured all the loopholes have been sealed and the exams are going to be conducted fairly.
Wakati huo huo, chama cha waalimu wa shule za sekondari KUPPET kimelalamikia malipo duni kwa waalimu wanaosahihisha mitihani ya kitaifa, huku ikiitaka tume ya kuwaajiri walimu nchini TSC kutowashurutisha waalimu kusimamia mitihani hiyo bila kujali maslahi yao.
Teachers are still being paid a paltry 150 shillings, something which even the groundsmen and groundswomen that we employ in our own backyards are not being paid. This is very unfortunate. In fact, we are contemplating a raft of actions related to this. We are still picking views from our members. Whatever they will tell us, that is what we will go by.
Kulingana na Baraza la Mitihani ya Kitaifa nchini KNEC, mitihani hiyo itafanyika kama ifuatavyo. Mtihani wa kidato cha nne KCSE utaanza kesho Jumanne tarehe 22. Mtihani wa watahiniwa wa gredi ya 6 KPSEA na tathmini ya wanafunzi wa shule za msingi KILEA ukitarajiwa kuanza tarehe 28 mwezi huu. Tayari Wizara ya Elimu imetoa kanuni mpya za mitihani ya kitaifa mwaka huu na ambazo zinalenga kudhibiti wizi wa mitihani. Kanuni hizo ni pamoja na kuwazuia watahini kuingia kwenye vyumba vya mitihani na simu za mkononi, kuyachapisha majina ya watahiniwa kwenye karatasi za mitihani kabla ya mitihani yenyewe kuanza, na kuhakikisha wasimamizi wa mitihani ya kitaifa hawasalii katika kituo kimoja kwa muda mrefu.